Leo naota jua tangu wamenikamata. Hawa watu wananitesa sana. Walinigonda, yaani kunipiga, mpaka wenyewe wakasema tumemzidishia dozi, wakaanza kuambiana atakata moto. Hayo yamekuwa ni maneno ya Mdude Mpaluka Nyagali baada ya kuachiwa kwa dhamana leo mahakamani. Mapema hii leo zimepatikana taarifa zilizosema ya kwamba Mdude Nyagali almaarufu Mdude Chadema aachiwa kwa dhamana. Mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mdude Nyagali ameachiwa kwa dhamana leo Disemba 6 mwaka huu wa 2024 na mahakama ya hakimu mkazi Songwe baada ya kuwa mahabusu kwa takriban siku 15 katika vituo vya jeshi la polisi vya Ileje Songwe, Inyala Mbeya, kituo cha polisi kati Dar es Salaam na Vwawa Songwe. Sasa baada ya Mdude Chadema kuachiliwa kwa dhamana na mahakama jijini Mbeya, wakili wake wakati akizungumza amelaani vikali Mdude kusota polisi kinyume cha sheria na katiba. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutamatika kwa taratibu za dhamana, wakili Sambwe Shitambala amelaani kitendo cha polisi kumshikilia Mdude Nyagali kwa muda wote kuanzia Novemba 22 mwaka huu wa 2024 hadi leo Disemba 6 mwaka huu wa 2024 bila kumpatia dhamana juu ya tuhuma wanazomtuhumu. Ndugu yetu Mdude Nyagali bahati nzuri amesomewa mashtaka yake leo Disemba 6 mwaka huu wa 2024 na amedhaminiwa kwa sasa. Haki ya dhamana ni ya kila mwananchi ambayo kimsingi inatakiwa itolewe mapema iwezekanavyo, lakini imechelewa. Na hili kama mawakili, kama Watanzania tunalaani. Hatupendi kuona mwananchi ambaye analindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana haki na uhuru anaostahili wakati sheria inampa haki ya kuwa huru kwa mujibu wa sheria ndogo zitakazotungwa kutokana na katiba. Lakini tunaona Mdude analetwa leo tangu siku anakamatwa, yaani wiki mbili zaidi baadaye, kitendo ambacho si cha kistaarabu katika nchi ambayo ni huru, imesaini mikataba mingi ya kimataifa kuhusu raia na usimamizi wa haki za binadamu. Si kitendo chema, tusingependa kirudiwe. Huyo ni wakili wa Mdude Nyagali akizungumza, anaitwa Wakili Sambwe. Ikumbukwe Mdude Nyagali Mpaluka alikamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Songwe mnamo Novemba 22 mwaka huu wa 2024 huko wilaya ya Mbozi mkoani humo, akidaiwa kuhusika na makosa ya kusambaza taarifa za uongo mitandaoni, kutoa lugha za matusi na kujeruhi. Na baadaye Ijumaa hii Disemba 6 mwaka huu wa 2024 amefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe na kusomewa shtaka la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni kisha kudhaminiwa na wadhamini wawili wenye barua za utambulisho kutoka kwenye maeneo yao, wenye nyaraka za mali zisizohamishika, yaani bondi zenye thamani ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Shauri hilo limeahirishwa hadi litakapokuja tena mbele ya mahakama hiyo, na itakumbukwa mawakili hao wakiongozwa na Boniface Mwabukusi na Philip Mwakilima walikuwa na maombi Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya wakiomba Mdude Nyagali adhaminiwe au afikishwe mahakamani. Hivyo mawakili hao waliokuwa waleta maombi, Mwabukusi na wenzake, wameondoa shauri hilo mahakamani mbele ya Judge Victoria Nongwa, huku mawakili wa serikali wakiwa ni Lodgard Eliamani na wakili Dominic Mushi. Kwa upande mwingine, Mdude Mpaluka Nyagali almaarufu Mdude Chadema atarudi mahakamani pindi ifikapo Januari mwaka 2025, kwa maana kwamba mwaka ujao Januari ndipo atarudi tena mahakamani. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya imekubali kuondoa shauri la maombi ya mawakili Philip Mwakilima na Boniface Mwabukusi Kuomba Mdude Nyagali afikishwe mahakamani baada ya shauri hilo kufikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe na kutoa dhamana kwa Mdude ambayo ni haki yake kisheria. Mahakama chini ya Jaji Victoria Nongwa imefikia hatua ya kuondoa kesi hiyo baada ya wakili wa kujitegemea Philip Mwakilima kwa niaba ya wenzake kutoa hoja mahakamani hapo Ijumaa hii Disemba 6 mwaka huu wa 2024 kuliondoa shauri hilo namba 33481 la mwaka 2024 kwa kuwa limefunguliwa mkoani Songwe ili kusaidia mahakama kuendelea na shughuli nyingine. Shauri hilo limeondolewa na Mahakama Kuu na kuridhiwa pia na mawakili wa wajibu maombi, yaani mawakili wa serikali ambao ni Lodigard Eliamani na wakili Dominic Mushi. Mdude Nyagali Mpaluka amefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe ambako amesomewa shtaka la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na kudhaminiwa, kisha shauri hilo kuahirishwa hadi Januari 21 mwaka 2025, kwa maana kwamba mwaka unaokuja baada ya mwaka huu. Huu ni mwisho wa habari hii. Kuhusiana na habari hii, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Niendelee tu kuwasihi nyote, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.